Kulanina. Halo, we jeshi.
Mzee. Kwema mzee.
Ah, jembe langu.
Baby, huyu baba yangu. Msalimie.
Marahaba, ujambo? Mzima wa afya, unaendelea vizuri?
Jambo kabisa.
Eti mi ndio babake Juma.
Sasa sikia mzee. Achia basi mkono.
Ah, kumbe bado nimemshikilia.
Mambo yasiwe mengi, sawa? Mimi niko ndani na zagamua.
Basi sawa, kila la heri. We Juma, sitegemei unidondoshe.
Usiwaze. Hapa lazima kulanina.
Ya, acha poyoyo nyingi, nenda kazini. Umelala uo, umelala uo, umelala uo, mtalimbo umelala dulu. Selemani we sele sele, Selemani we sele sele.
Mzee, mzee. Samahani. Naona mtoto amegeuza macho mzee. Ndo nini sasa pale?
Anaangalia kama anataka kukata kamba.
Alafu anaongea Kiingereza, oh yes, oh no, oh, alafu ameniambia J, J, alafu akanifanyia. Yaani anamaanisha nini?
Ala, ananena kwa lugha. Ala, toba toba. Kani macho yake ukikaangalia ni kama kanataka kukata kamba.
Yani macho amegeuka yani, alafu kananiita jina langu J, J. Sasa sijui pale nifanyeje.
Toba. Sasa sikiliza nikwambie, alivyokuwa akikuita hivi alikuwa anakuangaliaje?
Yani amegeuza macho alafu akaniambia J, come on.
Sasa ukisikia kolasi ndio hiyo sasa, mtoto yuko kolasi, unanielewa vizuri.
Yani come on ndo nini?
Sasa sikia nikwambie, jembe langu, sijui unanielewa vizuri. Mimi ndio kungwi wako, nimekufunda vizuri, sijui unanielewa. Yaani nilikuelekeza mpaka jinsi ya kuishi na mume, mke, nisamee mke, sijui unanielewa vizuri.
Sawa.
Kwa hiyo wewe ni kitendo tu cha kuplaylist ya Badesti, wewe mpeleke moto, peleka moto, unanielewa vizuri.
Au nimwambie niko na mwanangu kina Chino tumechili kitandani.
Aha.
Niko na mwanangu kina Babilo tumechili maskani.
Aha. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja, mimi ndio kungwi wako, sitegemei uniangushe, nimekufunda vilivyo, sijui unanielewa.
Na baba umesema kasipolia sijafanya kazi.
Utakuwa yani ni kama vile umeenda hata kliniki, watoto wanalia, inatakiwa akitoka akasimulie kwao.
Kwa hiyo kama asipolia hamna kitu.
Kwani amekuja hapo kuimba kwaya? Amekuja kuimba kwaya? Kama amekuja kuimba kwaya niambie mimi niingilie zoezi.
Ngoja. Hamna, siwezi kushinda wewe. Siwezi kufeli wewe. Yaani wewe ngoja nikakanyoshe. Ila mimi naona oya mtundu huyo.
Mtundu hujaanza shughuli au unaanza kujimbwelelesha hapo?
Yaani kapanda kitandani kabla mimi sijampandisha.
Huyo ni mzoefu,
Alafu unajua alipopanda alifanyaje?
akakuita kijanja.
Akasema je je je.
Toba.
Oya leo ninakaa.
Kipindi anakuita alikuwa amelegea au alikuwa amekaza?
Yaani kabinuka afu anafanya.
Wewe ukamwangaliaje?
Mimi nikacheka,
Ulimwangaliaje?
naogopa.
Karibu wahidu, unaogopa nini? Rudi ndani, kafanya shughuli. Nenda kazini. Naogopa ogopa, mimi kungwi wako nimekufunda alafu unaogopa. Na ule wako nisisikie mlio. Ni uzi kweli?
Mzee. Mzee. Tayari nishamaliza, tunaondoka.
Ala, ndo mnaondoka.
Nimefanya kama tulivyoongea.
Vile vinavyotakiwa.
Ndio.
Eti bidada, ni kweli hajaniaibisha.
Kwaheri baba.
Ala, basi ufike salama eti mwanangu.
Basi sisi tunatoka basi.
Sio tu, sio nyie tu, na mimi pia mnaniachaje mwenyewe? Wewe funga lango hilo tuondoke wote.
Unataka na wewe tusindikize?
Sasa mimi naweza nikamwangalia mkamwana anaondoka hapa mwenyewe.
Ili akanseme kwao kwamba baba mkwe ana leo mbaya asindikizi wageni. No.
Twende basi. Tuondoke.
Ah, usinifokee sasa. Ni kweli nimekubali twende wote, lakini usinifokee.
Basi twende basi.
Karibu wahid. Unataka kunipelekesha, unataka kunipelekesha, nimekuwa mwanao, nikuzae unipelekeshe, una akili wewe? Karibu wahid. Karibu wahid.
Twende basi, mbona unakaa nyuma nyuma?
Subiri, subiri, subiri. Kama machale ananicheza. Subiri, subiri. Kuna machale ananicheza. Toba, nimesahau begi langu. Nakuja. Bora nisahau akili lakini sio ili begi. Kuna vya kusahau lakini sio begi. Nisubiri twende, haya twende. Twende, unaangalia nyuma nini?
Vipi mzee, twende basi.
Si twende, mi umri umeenda, unadhania nitaenda spidi kama nyie? Alafu bado nalinda usalama.
Mzee, mimi sikuelewi. Tembea basi. Haya.
Nishakwambia umri wangu ni tofauti na wako, sawa? Usinipelekeshe. Narudi nyumbani mimi.
Sasa mbona uko upande huu tu auhamii huko? Umebezi huko kuna nini?
Kwanza kanichukulie maji pale dukani.
Maji na hela yako ile ile.
Wewe kanichukulie mimi hela, wewe ukininunulia wewe unaishiwa nini?
Sawa.
Unataka ujizalilishe mbele ya kipenzi chako?
Baby, twende dukani tukamchukulie.
Watoto wa kike hawasumbuliwi, wewe jifunze, kila siku nakuelekeza. Muache huyu nyonga wako apumzishe mwili kipindi akikusubiria wewe.
Basi baby nakuja dakika.
Wai, tunakusubiria, sawa? Unanielewa vizuri? Tumsubiria hapa mama. Wai, tunakusubiria. Mlembo mambo, pisikali, toto la Juma, Juma jicho. Sasa sikia, unanielewa mtoto mzuri? Toka nimekuona umeingia ndani mle, nilijua wazi Juma kakuzagamua. Lakini sasa siku zote hakuna sikio likazidi kichwa. Lakini sasa nilichojiuliza, nilitegemea nisikie milio ya kuchada, milio ya kusaza, milio ya kucheba. Lakini nikaja nikashangaa, nilisikia tu mlio mmoja tu. Nikajiuliza, ina maana ulilia kama ndege mara moja tu ukanyamaza. Nikasema labda nisikilizie baadaye, au alivyokuja akalala kabisa, akuamka tena. Sasa sikia nikwambie, najua sikio halizidi kichwa, na mwanangu yule Juma yule ndio sikio, mimi ndio kichwa baba yake, na mimi ndio kungwi wake kwenye masuala ya kupeleka moto, sijui unanielewa. Na najua amekuzagamua, nipe nafasi nikuzagamue ili wewe ndio upime kati ya mzagamuo wa Juma na mzagamuo wa babake, upi ni mzagamuo ambao uliokuzagamua mpaka ukaona yeye hapa nimezagamuliwa kweli kweli. Unaionaje hiyo?
Subiri kwanza wewe mzee, kwa maana unaongea maneno mengi alafu siyaelewi. Wewe unaniona kabisa nimetoka nyumbani kwako na mtoto wako. Mimi ni mpenzi wa mtoto wako. Nimetoka nyumbani kwako, lakini bado still unanitongoza. Hivi wewe mzee unajiheshimu kweli?
Kwanza wewe una uhakika gani kama Juma ni mwanangu? Kama mamake alinishikisha. Wewe angalia mzagamuo, usianze kuangalia sijui babake nani. Cha msingi angalia mzagamuo. Ukizagamuliwa unaona umezagamuliwa, wewe jipe nafasi hiyo.
Sidhani kama kichwa chako kinatimia akili zote. Wewe unaniona kabisa nimetoka nyumbani kwako na mtoto wako. Mimi ni mpenzi wa mtoto wako. Nimetoka nyumbani kwako, lakini bado still unanitongoza. Hivi wewe mzee unajiheshimu kweli? Yaani wewe ni mzee wa ovyo sana.
Ovyo.
Sidhani kama kichwa chako kiko vizuri.
Vizuri. Vizuri kwa?
Hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo. Hivyo hivyo la.
Nitamwambia mtoto wako ukiendelea hivyo.
Sasa wewe jivuruge vuruge ujichanganye, umwambie nitakunywa supu. Karibu wapi?
Nitamwambia,
We Juma, we Juma wai twende. Bibi wako alishachoka. Wewe naye acha leo mbaya, unanigawia na mimi kidogo. Wai twende Juma.
nitamwambia.
Mtoto unakaa dukani muda wote, wewe unakuja saa ngapi?
Una tabia chafu.
Jiongeze hata siku moja moja unanipa, wewe unakuwa unakaa una.
Baba, una heshima, una tabia chafu.
We Juma wai bana na wewe. Mtoto atakuona wa ajabu.
Hiyo ni tabia chafu. Mtu mzima ovyo.
Ovyo la.
Tajua.
Kujua kwa. Ah, jembe langu. Jembe langu.
Mzee, naenda kuua na wewe.
Ala, habari.
Mtu leo nimechagua.
Uko na mwanangu.
Mwanangu ana baya. Umemuonaje?
Hana baya.
Ana baya. Samani. Kuna mazungumzo ya kifamilia. Anakuja sekunde 5 nyingi.
Sawa.
Anakuja. Unasikia mwanangu? Anaweza akasoma mishale ya mdomo inavyoelekea. Geuke. Sasa sikia mwanangu, sawa? Juzi umevusha demu mlupo, pisi. Lakini hukutumia salama na uhakika huo.
Sikutumia, nipiga peku.
Umeona tamaa ya fisi hiyo. Na leo uko na mlupo mwingine. Sawa, na yenyewe unataka kwenda kupiga pepo.
Kwa peku.
Unaona madhara unayoyatafuta. Umeyaona hayo? Sasa nisikilize vizuri. Mimi mwanangu, wewe ndio jembe langu. Nikikupoteza wewe mimi nitaishije kwenye hii dunia?
Sawa.
Sijui unanielewa vizuri. Sasa fanya kitu kimoja. Kanunue salama, uje upeleke moto ukiwa salama. Unaonaje hiyo?
Sawa.
Najua hata kitu una hapo. Subiri nikuangalizie kitu hapo. Unaonaje hiyo? Unaonaje hiyo? Umeiona hiyo? Sasa fanya haraka. Mimi pisi yako niko naisimamia mpaka uje. Sijui unanielewa vizuri. Fanya hivyo. Binti yangu, huyo ni mwanangu kweli. Si umenielewa vizuri?
Ndio.
Basi nimemwagiza tu kidogo hapo, hachelewi. Si unanielewa? Mvumilie kwa muda. Si unanielewa? Binti unaonekana una nidhamu. Tumsubirie. Nakupa escort ya kumsubiria.
Usiniwache hapa, mimi macho yangu hayaoni. Nimewacha hapa, nimemwambia nikachukue zana mzee naye wana mbona anafeli? Ah, Father Bernard. Sasa nafanyaje hapa? Ah, hizi zana nazitumia kwenye ni hazifai hata kubebea vitu kwamba nitaenda nazo sokoni. Ah, ila atakuwa amempeleka wapi? Nyumbani. Mtoto kaniponyoka, yani yule angeakanyaga. Nakupeleka kavu kavu. Mbona mlango umefungwa? Maana mzee atakuwa ameenda wapi tena? Sasa hivi ashakuwa mzururaji sasa. Kaanza kutumia ubabe humu ndani. Mbona umefungwa kwa ndani? Nani upo ndani humu? Masiara ujue. Father Bernard. Father Bernard. Ina maana nani atakuwa ameingia ndani kwetu bila mamlaka? Haya, mimi nangoja mtakapotoka mimi mtanikuta. Ila kale katoto kameenda wapi? Wewe atakayetoka mimi halali yangu.
Vipi, umeenjoy hujaenjoy? Sema mwenyewe umeenjoy hujaenjoy? Umeenjoy. Sasa nishakwambia ng'ombe hazeeki maini. Ng'ombe anazeeka sura ila sio maini. Maini yako pale pale. Haya baby, twende kibonge wangu sweetheart.
Sikiliza mzee, huyu si kitu wangu nimekuachia pale naenda kuchukua zana, umekuja kula ndugu yangu. Mzee, huyu si demu wangu nimekuambia ngoja nikachukue zana nije nioshe rungu. Haya ndo nini sasa?
Ndo nini? Ndo nini la?
Alafu nawe kibonge, wewe umeshindwa uvumilivu unaenda kutembea na babangu. Mbona unaniaibisha? Mzee, naongea na wewe. Kwani umeamua kunizunguka?
Kukuzunguka la?
Yaani umechukua pisi yangu umeenda umekula kwako.
Pisi kwa
Mzee, nitakupasua, usiingilie kwenye mahusiano yangu. Pipi kali wewe, nitakupasua.
kunipasua la? Hem, twende tukarudie raundi nyingine.
Na mimi nakuja.